Jina naitwa Azhar Kashakara, ni mtakwimu toka Tume ya Madini. Tume ya Madini imeshiriki katika maonyesho ya nne ya teknolojia na uwekezaji kwenye sekta ya madini mwaka 2021. Sisi kama Tume ya Madini ambayo ni taasisi iliyokuwa chini ya Wizara ya Madini tupo hapa katika viwanja hivi vya maonyesho tukitoa huduma mbalimbali zinazohusiana na kazi na majukumu ya Tume ya Madini. Na katika mojawapo ya majukumu makubwa kabisa ya Tume ya Madini ni kudhibiti na kusimamia sekta ya madini kutoka katika shughuli mbalimbali katika utafutaji wa madini, lakini katika biashara ya madini na kusimamia ukaguzi katika migodi na mazingira, kuhakikisha watu wanafanya shughuli zao kwa salama migodini, lakini pia kwa kufuata kanuni za utunzaji wa mazingira, kuhakikisha mazingira nayo yanakuwa salama. Na tumetembelewa na wageni wengi. Leo ni siku ya tatu, tumetembelewa na wageni wengi ambao wamekuja katika banda yetu hili, wakiwepo viongozi mbalimbali wa kitaifa na wananchi wa mkoa huu wa Geita, na wengi wamekuwa wakitaka namna gani wanaweza kuingia katika sekta ya madini, fursa ambazo zipo katika sekta ya madini. Sisi kama Tume ya Madini tunawasaidiaje? Lakini tumeweza kuwaeleza fursa mbalimbali ambazo zipo katika sekta ya madini, ikiwepo pia fursa ya utafutaji wa madini. Kama sisi kama Tume ya Madini tunahusika na kutoa leseni za utafutaji wa madini, basi tukawaeleza waingie katika sekta ya madini kwa kujipatia leseni za utafutaji wa madini. Lakini pia tumeambiwa kuna fursa ya uchimbaji wa madini. Uchimbaji wa madini pia ni katika fursa ambayo wengi wamekuwa wakiuliza wanaweza kaingia vipi katika uchimbaji wa madini. Tumewaeleza na tumewapa elimu juu ya leseni mbalimbali ambazo tunazitoa sisi Tume ya Madini ambazo zinahusiana na uchimbaji wa madini, zikiwepo leseni ndogo kabisa za uchimbaji wa madini, yani primary mining license, ambazo tunazitoa kwa wazawa na gharama zake hakika ni chache kabisa, na hata ada ya ombi ya leseni hiyo ni shilingi 50,000, kuonyesha ni kiasi kidogo cha pesa ambacho wengi wanaweza waka-afford kuingia katika uwekezaji huo kwenye uchimbaji wa madini. Lakini pia tumewaeleza fursa ilikuwepo katika sekta ya madini, katika biashara ya madini. Tumewaeleza sisi kama Tume ya Madini tunatoa leseni za biashara ya madini. Leseni za biashara ya madini tunazitoa sisi kama Tume ya Madini, biashara ambayo inafanyika katika masoko ambayo yameanzishwa katika kila mkoa ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo tumeambiwa waje kujipatia leseni za biashara madini ambazo tunazo leseni kubwa, yani dealer license ya biashara madini, lakini pia tunatoa leseni ndogo za biashara madini broker. Nitumie fursa hii kualika wadau mbalimbali, wananchi katika mkoa huu wa Geita, waje watembelee banda letu hili la Tume ya Madini, waje kujipatia elimu na waje kupata uelewa mkubwa juu ya fursa zilizokuwepo katika sekta ya madini, lakini na kazi na majukumu ambayo yanafanywa na Tume ya Madini. Karibuni sana.